Bado mjadala umeendelea kuwepo baina ya Baraza la Maaskofu Tanzania, lakini pia nimeweza kuona hata katika ile ibada ambayo iliweza kufanyika katika mkoa wa Manyara pindi kwa viongozi kama Simbachawene, Mwigulu Nchemba, lakini pia waliweza kupata nafasi na waraka mkubwa kabisa kwa kile ambacho kiweza kuzungumzwa na rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania ambao tunamzungumzia ni Rais Wolfgang, kwa kile ambacho kiweza kuzungumzwa ni kuhusiana na upande tofauti tofauti ambao aliweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la maendeleo, lakini pia hata katika ule waraka wa swala zima la Ngorongoro kwa Wamasai ambao pia wameonekana kuchachamaa sana, na kama ni mori na kwa wale ambao walikuwa na hofu kwamba isije ikatokea vita ama ikatokea taharuki kwa Wamasai, kwa sababu tayari walionekana wamekuwa na ghadhabu kubwa ya nafsi zao kuweza kuondolewa katika eneo la Ngorongoro. Lakini bila shaka nafikiri ni madhubuti na imekuwa ni sehemu kubwa ambayo inabidi serikali wao kama wao ndo wanajua, lakini wana jicho la kuangalia ni kwa nini ama kwa nini wamekuwa wakisisitiza kwa Wamasai kuweza kuondoka katika eneo la Ngorongoro, kwa sababu mimi na wewe pengine tusijue dhahiri shairi kwamba ni kwa nini ama sababu gani ambayo inafanya Wamasai waweze kuondolewa katika eneo la Ngorongoro, licha ya maneno mengi sana kuweza kuibuka kwa kila mmoja ikiwa anazungumza kwa upande wake, na hata kwa upande wa yule mbea maarufu ambaye ni Mange Kimambi aliweza kulizungumzia kwa upande wake. Kwa yule ameweza kupata nafasi kuweza kuangalia katika mtandao wa Instagram, basi nafikiri huenda akawa anaelewa ni nini ambacho kimeweza kuzungumzwa na Mange Kimambi. Lakini yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Ni Hatuboi Media.